Haleluya. Namshukuru Mungu ameniponya. Mungu ameniponya. Nimetembea na uvimbe kwa muda mrefu. Siku moja familia iliona kwamba kila mara nasema naumwa, wakaamua kuchukua hatua. Waliponipeleka hospitali, dokta alishangaa, aliona kitu cha ajabu. Aliniambia kwamba nina uvimbe saizi ya mtu mwenye mimba ya miezi 5. Hakika nilishangaa. Basi namshukuru Mungu, nilipima siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa kwanza, nina operesheni 3. Nilikuwa natakiwa nikafanyia operesheni ya 4. Hakika niliingia uoga. Basi namshukuru Mungu tangu siku ambayo baba alinitamkia kwamba pokea uzima. Tena alisema kwa kushangaza kwamba sikugusi kwa mkono wala sikuambia hata ukanunue maji. Pokea imani yangu. Nikapokea. Kuanzia hapo wiki 2 zilizokuja nilishangaa. Nilipata period ya ajabu. Wiki ile ile siku 3 lile tumbo lilokuwa nalo liliisha kabisa. Wana wa Mungu, si mnaniona? Si mlikuwa mnashangaa ninakuwaga na tumbo kubwa, mnaona kama kibonge kibonge fulani hivi. Ilikuwa ni ugonjwa. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu naendelea vizuri. Jana juzi Ijumaa, jana Jumamosi nimeenda kupima kwa dokta yule yule. Kitu nilichoshangaa nikamwona Bwana. Basi nimemwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natembea na pedi muda wote, nilikuwa na wasiwasi na umri huu nilionao, lakini bado nilikuwa ni mtu wa kupata period kila baada ya wiki 2. Uhakika nilikuwa sina, hata nikisema amen nasikia hali ambayo ya kuchafuka. Lakini Mungu wa mahali hapa, siku ile baba aliyosema imani yako iko wapi, nilipona siku ile ile. Nikamkumbuka yule mwanamke aliyotokwa na damu na alipogusa vazi la Yesu akakauka. Nami kwa kweli Mungu amenitendea ule muujiza, kwa sababu nilifikia hata hatua ya kwenda kwenye hospitali nikatibiwe fistula. Kumbe mimi sikuwa na fistula, ilikuwa ni roho ya uadui na neema ya Mungu imeniponya. Amen.
Haleluya. Kitu gani ambacho ulikuwa huko nyuma huwezi, sasa hivi unaweza? Unaweza ukachuchumaa tukakuona tu. Haleluya. Amen.
Nyumbani nikishakaa hivi nampa mtoto mkono ananinyanyua. Nikawa na mjukuu wangu ananivuta mkono ananiambia, bibi, hata mama yako hajafikia hapo. Alikuwa ananishangaa. Nyumbani nikishakaa ni wa kunyanyuliwa. Kunawa miguu siwezi. Kupanda kwenye ice na naanza kupapasa, lazima nipate chuma. Kwa hiyo hata kunawa nilikuwa nashindwa, nikilala kugeuka ni mpaka nikae ndio niweze kugeuka. Nilikuwa nimekaa kwenye hali ya mateso, nilikuwa naumwa, nilikuwa mzito sana. Sasa hivi ni mwepesi. Hata praise sasa hivi wakisema tucheze mpaka chini, mimi nacheza mpaka chini. Nilikuwa siwezi kuingia kwenye toilet ya kuchuchumaa, ni mpaka nitumie ndoo, ninyanyukie ndoo. Nilikuwa nateseka sana. Miguu ilikuwa imebana kabisa, magoti yalikuwa hayafai tena.